Yes, tuko na star wa Bongo Flava Ommy Dimpoz na kwa Yomi.
Niambie mambo.
Fresh, eh?
Fresh kabisa.
By the way, hongera sana, umependeza sana.
Asante sana, shukrani sana.
Okay. So far leo ni mmoja kati ya mastaa ambao pia amehudhuria kwa ajili ya kusaidia watoto njiti na kuchangia, I mean, unazungumzaje kuhusiana na kitu ambacho pia dada yetu Jackie amekifanya hiki?
Ni kitu kizuri, ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kusupport na nini, na nilivyopewa huu mwaliko siku sita hata mara moja, nikaona ni kitu kizuri, na unajua mimi mwenyewe nimepitia kwenye mitihani ya kiafya, naelewa umuhimu wa kuwashika mkono watu ambao wenye uhitaji. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Yeah.
Sawa, umekuwa unazunguka sehemu tofauti tofauti katika nchi tofauti tofauti na I think huwa unapata nafasi kwa ajili ya kuzungumza na watu ambao wanaonyesha vitu kama hivi. Huwa una share labda mawazo tofauti tofauti kwa ajili ya kusaidia vitu kama hivi?
Of course napopata nafasi na kama mtu anahitaji mawazo yangu pia huwa na share. Yeah, kwa hiyo ni kitu kizuri.
So far leo umeplay part gani kwenye huu mchongo?
Tuko ndani huko, kuna listi ambayo unaweza ukachangia chochote unachohisi unaweza kuafford, kiwe cha milioni 10, kiwe cha 200,000, kiwe cha 100,000, cha 50,000. So tutaangalia kitu gani ambacho unaweza kuchangia.
So far leo Ommy Dimpoz atachangia kiasi gani?
Siwezi kusema, hiyo ni mambo. Unajua hivi si vitu vya kutakia sifa. Umeelewa, ni vitu muhimu. Muhimu zaidi ni kuwafikiria wale watoto njiti. Umeelewa? Kwa hiyo kutoa milioni 10, atoe yoyote ile, mchango wako ni muhimu. Wanaambiwa toa kulingana na uwezo. Kwa hiyo pia usitoe kwa sababu ya show off baadaye ukaumia. Umeelewa? Hela umekopa alafu ukarudi ukalia. Kwa hiyo yeah.
Naona list ya Miss Tanzania ni wengi sana hapa, na unajisikiaje kukutana na Miss Tanzania? Kwa sababu unajua huwa unakutana nao kwenye social media, kwenye Instagram ama kwenye event kubwa kama hizi, kwa sababu leo wote wako hapa.
Wengi nakutana nao kwa sababu unajua sanaa inatukutanisha kila siku eh? Kwa hiyo wengi nakutana nao, wengi ni kama dada zangu, wengine ni wadogo zangu. Kwa hiyo we have been meeting together for quite some times, lakini kikubwa kuwaona pamoja, like when ukiona wanawake wazuri wamekaa sehemu moja kwa pamoja inafurahisha mzee. Yes.
Sawa. Wema Sepetu ni mmoja kati ya watu ambao unafanya nao kazi kwa ukaribu zaidi. Na nitegemea pia ningemuona leo. Kitu gani kimetokea hajaja?
Alitakiwa kuwepo, maana unaona toka wanaandaa hii walikuwa naye mwanzo mpaka mwisho, lakini bahati mbaya au tuseme bahati mbaya afya yake haiko sawa, kwa hiyo ilibidi apumzike. Yes.
So far plani zikoje kuhusiana na Wema Sepetu kwa kuanzisha vitu kama hivi, ama kuna vitu vikubwa ambavyo maybe anaviplani kuvianzisha kwa mwakani, ama wewe unavijua maybe?
Wema anafanya vitu vingi sana kwa jamii, yani mara nyingi anachangia, ana platform tofauti ambazo yuko anaweka, kama sisi tuna mfuko wa kuchangia mtoto akiwa aende shule, Wema ametuchangia. Kwa hiyo kuna platform nyingi ambazo tayari yeye yuko ameweka investment huko. Yes.
Sawa, tumekuja kwenye issue ya watoto wenye uhitaji hasa kwenye matatizo kama haya, na Wema ni mtu ambaye hajabarikiwa kupata mtoto. By the way, ni kitu ambacho pia hata kwa upande wako wewe unakipigania. Kitu gani ambacho maybe huwa ana play part hasa kwa watoto ambao maybe anatamani kuwa nao karibu na yeye hajapata nafasi kwa ajili ya kupata mtoto?
Nadhani watoto wote ambao unakutana nao karibu wa Wema ni watoto wa Wema. Yaani wote wameshamuona Wema kama mama, kwa sababu Wema kwanza anapenda watoto sana na haijawahi kutokea hata siku moja Wema akakutana na mtoto, mtoto asitokee kumpenda Wema. Yaani automatically kuna bond ambayo ipo kati ya Wema na watoto. Kwa hiyo naamini ipo siku Mungu atamjalia kwake. Yes.
Wewe unazungumza naye lakini swala la juu ya kupata mtoto na nini?
Ni kumwombea tu. Unajua kila mtu anawish. Mimi naye kwangu naye anawish kuwa na kwake. Kwa hiyo tumuombee Mungu, I'm sure atampata.
Unaambia nini watu wenye uwezo sasa, au hata wale ambao hawana uwezo kuchangia? Manake ili ujenge library au ununue vitabu kunahitajika fedha.
Ya kuchangia au kunani sio jambo la watu wenye uwezo tu, kwa sababu hili jambo linataka jamii nzima ishiriki, kwa sababu by the way sisi sote tulivyo, we were once a kids, yani tulikuwa wadogo sana, tumekuwa na sasa hivi tuko hapa tulipo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata kama wewe una mtoto, ni kwamba maana yake unajiangalia kama mzazi mtarajiwa. Kwa hiyo una imagine kwamba mtoto wako anapata matatizo ya kiafya, anakwenda kukaa katika mazingira kama yale pale, nini ambacho unataka mtoto wako ajifunze? Lakini pia sio hilo tu, pia hata kwa upande wa wazazi pia kuangalia jinsi gani wanaweza kusupport hii. Kwa hiyo kwangu mimi ni kwamba natoa wito kwa wenye watoto na wasio na watoto, wenye mali na wasio na mali kuweza kuchangia jambo hili, na sijajua kwa wao walivyojipanga wamejipangaje, lakini kama ningelikuwa ni mimi ninge invite hata mtu ambaye ana shilingi 100, 1,000, 10,000, 20,000 achangie, kwa sababu moja ndiyo inajenga mbili, ndio inajenga tatu. Watu wengine wanasema kwamba hakuna 10 ambayo haijaanza na sifuri. Kwa hiyo this is just an initiative ya katika hatua ya mwanzo.
Na tunachotakiwa sasa hivi ni kumpa support sana Jacqueline na wenzake ili kulifanya wazo liwe kubwa na liweze kuleta matunda makubwa kesho yake.
Tumia mbinu gani kuzikusanya hizo fedha? Labda sasa wewe utuambie.
Sisi kwanza kabisa ningependa kumshukuru mheshimiwa, amelieleza jambo hili kwa upana na nashukuru kwamba amelielewa vizuri, ameelewa nia yetu nzuri ya kupenda kusaidia jamii yetu, hasa hasa watoto, na wazo lake limefanana kabisa na wazo letu. Ni kweli msaada tunautegemea kutoka kwa kila Mtanzania, sio matajiri tu ama watu wa aina fulani, kwa sababu matatizo katika nchi yetu ni mengi sana na hauwezi kutarajia mtu mmoja ama watu wachache wanaweza kuweza kuyatatua. Na tumejipanga vizuri. Tuna mpango wa kuwa na system ambao tutatumia ambao itakuwa inawezesha kila Mtanzania kuweza kuchangia chochote kidogo alichokuwa nacho ili kuweza kuwezesha haya malengo tuliyoyatarajia ya kujenga maktaba kwa ajili ya hospitali, hasa hasa kwa watoto ambao wanakuwa wamelazwa kwa muda mrefu iweze kufanikiwa. Lakini vile vile sio tu maktaba kwa ajili ya Muhimbili. Tuna malengo na tuna ndoto ya kuweza kutengeneza maktaba hizi katika hospitali kubwa nchini kama Bugando hospitali pale Mwanza, kama KCMC pale Kilimanjaro na zinginezo. Kuna kiukweli hiki sio kitu ambacho tunaweza kukifanya peke yetu. Tunahitaji ushirikiano mkubwa kutoka kwa Watanzania kwa namna moja ama nyingine, na sio lazima mchango uwe ni mchango wa pesa. Tunapokea mchango wa hali na mali, kama mtu ana ujuzi, kama mtu kwa mfano ana vitabu anaweza kuchangia, kama ana simenti ama chochote, yani mtu ajitoe kwa namna ambavyo anaona imemgusa. Lakini msaada wetu hauelekezwi peke yake kwenye maktaba. Tuna nia pia ya kuchangisha kwa ajili ya kununua vifaa vya watoto wanaozaliwa njiti. Inafahamika duniani kwamba vifo vingi sana vya watoto ambao wakitoka kuzaliwa, asilimia kubwa ya watoto wanaokufa baada tu ya kuzaliwa ni watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati ama wanajulikana kama njiti. Nia yetu ni kusaidia kukusanya vifaa ambavyo vinapelekwa kwenye hospitali ili kuweza kuokoa maisha ya watoto wao, kwa sababu mara nyingine tunaweza kufikiria kwamba watoto wakizaliwa kabla ya wakati labda hawa watoto hawastahili kuishi, lakini mtoto pindi anapozaliwa tu tayari ni binadamu na ana haki ya maisha na ana haki ya kutetea uhai wake.
Watu watakuwa na hamu. Hiyo system itakuwa lini pengine itakuwa tayari kwa ajili ya watu kuanza kuchangia?
Hii system kuanzia Jumatatu itakuwepo, tuna website, tuna accounts za kwenye mitandao ya kijamii, tutafanya interviews, tutaeleza, yani hiki kitu, huu ndio mwanzo tu. Kwa hivyo watutarajie kutusikia sana kwa sababu nia yetu ni nzuri, na kiukweli nashukuru sana kwamba warembo waliopita wenzangu, mimi siwezi kujiita mrembo sana kwa sababu tayari ni mama na kadhalika, nimefanya vitu vingi, ni miaka 20 sasa, lakini nashukuru kwamba mwitikio wa wenzangu umekuwa mzuri, na nadhani vile vile inachangia kwa kuwa sisi wengine tu ni wakina mama, hata kama sio mama ni dada, ama umeshawahi kupata tatizo, ama umeshawahi kuona mtoto amelazwa hospitali muda mrefu, ama umeshaona watoto wanazaliwa premature na vitu kama hivyo. Na naomba sana Watanzania walipokee vizuri ili tuweze kufanikisha na kuweza kuwasaidia watoto ambao hawana sauti.
Labda tungeanza na warembo wenyewe kwa sababu Miss Tanzania zimepita nyingi na walikuwa wakishiriki kwenye finali pale ndio mnakuwa watano. Lakini ukichukua kundi zima lile ni wengi mno. Wao unawaambia nini wale ambao pengine hawakuchangia kwa kuanzia?
Mimi ningesema unajua Miss Tanzania wao pia ni part ya jamii ya Watanzania. Mimi kama mimi nina wajibu wa kujitoa kwa namna yote ambayo naweza, na vile vile Miss Tanzania whether alikuwa wa kwanza ama alikuwa wa 10, kila mmoja wetu ana jukumu hilo, kama ambavyo ni jukumu la Watanzania wote kuweza kutoa mchango ili kuweza kuokoa maisha ya watoto wetu ama kuweza kuwasaidia watoto ambao wamelazwa ili kuweza kupata maktaba.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.